What's good SNS family, mimi naitwa Chris Favors, another exclusive, and of course leo niko na Hawa wa Ntarejea. Hawa ni aje kwanza?
Poa, mambo?
Shwari kabisa, uko freshi?
Niko poa.
Nilikucheki time ile ukaniambia uko studio, and by the way tuliongea mimi na wewe kupitia video call, nikakuona uko studio na nini, unapambana, una record. Unatumia muda gani saa kwa siku kushinda studio kutengeneza kazi zako?
Yeah. Sio kila siku kwamba na rekodi, ikitokea nimepata mood ya kurekodi na rekodi. Yeah.
Na sasa hivi kuna uongozi ambao unakusimamia?
Hapana, sina management bado.
Anayekufinance kukupa hela ya studio, gharama zote za kutengeneza muziki wako ni nani?
Sponsor wapo, kuna watu ambao wapo wanajitolea mpaka sasa hivi bado wanasaidia. Kuna watu wengine wameweka mpaka nazi, yani kwamba nikikuona hawa lazima nitakupa kiasi fulani. Wapo wa watu ambao wanafanya hivyo. Actually na studio ambazo nafanya nazo kazi hawanilipishi kama vile, kwa sababu muda mrefu nilikuwa siko katika game. Kwa maana hiyo niko nahitaji kuonekana, so nikiwaambia kitu ambacho mimi nahitaji kukifanya, wao wenyewe wanakubali na wananisaidia kufanya.
Okay, lakini so far michango inasaidia katika watu ambao wanakusupport eh?
Yeah, wananisupport sana, nafurahi.
Sawa, labda kwa mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi kupitia SNS, unafikiri labda nini ambacho anaweza kukusaidia wewe kwenye muziki wako?
Kwa njia yoyote tu, mtu kujitolea ni kujitolea tu. Actually ninapofanya kazi yangu ndo nafanya kazi hivyo. Yeah. Wazidi kunisupport, wengine hawana kipato cha kuweza kunipa, kunisaidia, na ndo kwanza naanza. Kwa hiyo kunisupport pia ni njia mojawapo ya kunisaidia.
Sawa, wimbo wako uliopita ambao umeutoa tangia ugue na nini, na naweza kusema ndio wimbo wako wa kwanza ukiwa serious sasa kama mwanamuziki baada ya miaka mingi sana kupita hapo nyuma. Mapokezi yake ulionaje?
Yeah.
Kwa sababu ninaangalia hata YouTube umeweza kupata views nyingi sana.
Nimefurahi sana kuona hivyo ambavyo wamenisupport na walikuwa wamenimisi muda mrefu the way nilivyopotea. Kwa hiyo nimejisikia vizuri kwamba yani hata moyo wangu pia unafurahi kwamba naweza nikaendelea kufanya muziki kwa sababu watu bado wananihitaji.
Sawa, na katika kazi ambazo una rekodi kuna kazi yote ambayo inatoka hivi karibuni kwa maana ya video ama audio?
Yeah, zipo, kwani wewe unaijua moja tu?
No, nazungumzia ile ambayo umetoa na video kabisa. Though ziko mbili, lakini kuna ile ya kwanza kabisa ambayo uliperform hata siku ile, nadhani ilikuwa ni Mwanza, sio?
Yeah. Dodoma.
Dodoma kwenye Wasafi Festival eh?
Yeah, lakini sikuiperform, unajua niliimba tu Ntarejea ile basi, sikuiimba yenyewe.
Okay, na labda niambie ile moment unapanda stage, kwenye stage na Diamond mna perform Ntarejea, ilikuwaje? Ulijisikiaje ile treatment ambayo ulipewa?
Da, wewe acha tu. Nilijisikia raha siku ile, we. Hata ndoto za ajabu sijazipata, nililala vizuri.
Okay, na ilikuwaje?
Yaani nilijihisi kwamba, yani, no, nilijihisi kwamba sawa, kumbe naweza, alafu kwamba vingine vilikuwa vinanipotezea muda. Kwa hiyo kumbe kuamua pia kunaweza kumfanya mtu akawa anajisikia yuko huru zaidi kuliko hata kama, yani kuliko sijui niwekeje, yani anajisikia raha tu. Yeah.
Okay, na nataka kufahamu ile hisia wakati unapigiwa tu simu kwamba Hawa tunakuhitaji uje Dodoma kwenda kuperform kwenye Wasafi Festival. Nani alikupigia na ilikuwaje?
Alinipigia Babu Tale akaniambia unahitajika, ufike ofisi za Wasafi, unatakiwa kwenda Dodoma. We, kwanza nilikuwa nimelala. Imagine kwa niliinuka, unajua ile kuinuka kwa ghafla ile kuna kijasho fulani hivi kinakuja haraka haraka pale. Nikasema naenda kuimba. Nikasema Mungu wangu, naenda kuimba. Kwa hiyo yani kuna zile action ambazo nikasema sijui watanipokeaje, sijui itakuwaje. Yeah, lakini nikasema mimi nitafanya jinsi ambavyo mimi naweza, mimi na imani tu watanipokea. Yeah.
Na ulivyofika pale nilikuwa naangalia by the way clip mbalimbali ambazo zilikuwa zinakuonyesha ukiwa una perform na Diamond, mashabiki walikuwa wanaitika sana, walipenda kukuona na nini. Moment ilikuwaje? Ulikuwa unajisikiaje ile?
Actually nilikuwa najisikia vizuri na wao, nahisi kwa sababu muda mrefu wengi walikuwa wananionea huruma, naamini mpaka sasa hivi, na wengi wananipenda. Kwa hiyo yani nilijisikia vizuri sana.
Kitu gani ambacho kilikusurprise hukutegemea kukiona wakati unapanda kwenye jukwaa na ukakutana nacho?
Washabiki zangu wengine niliwasikia kwa masikio yangu, japo watu walikuwa wengi, pole, anatia huruma kabisa, yani watu wanakupokea kwa sura ya huruma, mpaka mimi mwenyewe nikanywea hivi kidogo, nikaona yani mpaka moyoni nikajisikia raha ya hivyo.
Wow, na baada ya pale pengine walikuahidi kwamba utaperform kwenye Wasafi Festival ya Dar es Salaam kwa sababu inakuja hapa, though hawajatangaza tarehe, walitangaza tarehe 19 lakini imeahirishwa kutokana na hali ya hewa. Pengine watatangaza tena tarehe hiyo ni lini.
Hapana, sijapata mawasiliano kuhusiana na hicho.
Na labda pengine kuna lolote lile, yes, mlizungumza lolote lingine kuhusiana na masuala ya kusupport kwenye muziki wako, kazi zako za muziki?
Sijapata, sijui. No. Mimi ninachokiona kwamba hata kama naona wananisapoti vizuri katika kuipiga nyimbo yangu hivyo yani, lakini kuhusiana na management na hatujaongea.
Sawa, Hawa umechora tattoo ya Diamond Platnumz. Kwanza nataka uniambie umeichora sehemu gani?
Mimi nilichora kwenye kifua pembeni.
Umechora kwenye kifua?
Yeah.
Wacha, hebu kifua vipi yani like, katikati ama ubavu wa kushoto ama kulia?
No, pembeni.
Ah, pembeni. Na umechora sura ama umeandika jina?
Nimechora sura.
Okay, kwa nini labda uliamua kuweka tattoo na sio kitu kingine kama ukumbusho? Kwa sababu naamini umefanya hivyo kutokana na mambo makubwa ambayo amekufanyia Diamond. Kwa nini ulichagua kuweka tattoo na sio kitu kingine?
Labda ningeweza kusema kwamba hii iko ndani yangu kwa sababu ya vitu ambavyo mimi nilivyovipitia. Unajua vitu nilivyovipitia vyote kutoka mwanzo mpaka mwisho hivi na kuja kupata afadhali. I mean, yeye ndo ambaye kavimaliza mwisho kabisa, yani mwisho wa matatizo yangu ndo yeye kaja kumaliza. Kwa hiyo yani unajua nukta, mtu lazima amalize nukta ile ndani kwamba hii ndo imeishia hapa, na nilivyokuwa najisikia yani maumivu ya mtu anayajua yeye mwenyewe katika moyo wake. Kwa hiyo yeye ni hisia yangu mimi mwenyewe, yani hata nikikuelezea sidhani kama utashiba ndugu yangu.
Naelewa, of course liko wazi, kila mtu anaelewa kazi kubwa mna the way ambavyo Diamond alijitoa kukupambania kipindi kile mpaka afya yako imerejea, hiyo iko wazi, umeelewa. So big shout out kwake, na hopefully hata wewe vile vile ndio maana umeamua kufanya hivyo, ndio maana nikakuuliza kwa nini hukuamua kufanya kitu kingine, lakini kwa sababu umechagua kufanya tattoo sio mbaya vile vile.
Yeah, nimechagua kufanya tattoo.
Mnawasiliana kwanza, nataka kujua kama ulimtumia akaona kama umechora tattoo kwenye kifua chako alafu ni sura yake na nini.
No, sijamtumia. Hii nakwambia iko ndani yangu, yani mimi nilichora kwa ajili ya kwangu tu mimi mwenyewe kwa sababu ya ukumbusho. Kama diary we mtu ukiwepo nayo unaandika hivi na hivi, juzi Rose aliniuzi, sijui alifanyaje hivyo, na mimi nimemalizia. Kwa hiyo iko ndani ya maisha yangu, so sikumwambia.
Na hiyo ndio tattoo pekee ambayo unayo mwilini au unazo zingine?
Nayo nyingine.
Hiyo nyingine ni ya nini tena hiyo?
Surprise.
Au umemchora nani?
Surprise, eh?
Umemchora nani hiyo?
Nimemchora nani vipi?
Eh?
Mimi nimepitia vingi, nimepitia vingi sana, kwa hiyo
Yeah. Lakini sasa hivi hutumii vilevi, umeacha vitu vyote vile vya vikali ambavyo ulikuwa unatumia zamani, sio?
hivyo yani hata mnavyo sina, ila sitaki kukuahidi kabisa, yani wala sitaki kukwambia, yani wewe mwenyewe utakavyoniona utajua kabisa, yes, huyu ndiye Hawa ambaye mimi ninayemjua.
Na usiwaangushe watu ambao wamekusaidia, kwa sababu ukirudia tena huko utakuwa umewadisappoint wale watu wote ambao walikusaidia ujue.
Yeah, najua.
Sawa, maisha yanaendeleaje? Kwa sababu nakumbuka miezi michache nilikuja kutembelea huko kwenu by the way, tukaongea sana, ukanielezea vitu vingi sana. Mabadiliko ya kimaisha yako kiujumla yakoje?
Yako sawa, mi nasema mdogo mdogo ndio mwendo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinachonitokea hata kwa wakati huu ambapo tayari, kwa sababu maisha ni ya afya, unajua eh? Yaani hivi niko na afya, kwa hiyo hivi vitu vingine vyote ambavyo vinanitokea kuna yani hakuna njia ambayo imeenda moja kwa moja, lazima njia itakuwepo ina kona ina nini. Kwa hiyo nahitaji tu kuvumilia, ni maisha ya kawaida ambayo nimeyazoea kawaida.
Okay, naamini kipindi ambacho unaumwa kuna wale tu ambao walikuwa wanakuchukulia chukulia poa hivi, wanakuona kama wanakunyanyapaa, naweza kusema especially wanaume. Baada ya kupona sasa hivi umekuwa mrembo, na nakumbuka kipindi kile ukaniambia, da, naona raha nikijiangalia mwenyewe nimekuwa mzuri, nimekuwa mrembo. Hali ikoje sasa hivi? Kuna watu ambao washaanza kukufukuzia, kukunyemelea, eh?
Wapo mabaharia. Mabaharia.
Status ikoje ya mahusiano?
Umefurahi
Uko single ama ushapata mtu?
Na sijawa bado na maamuzi mimi mwenyewe ya kusema kwamba hivi nimeamua.
Okay.
Bado yani nina viuchungu uchungu ambavyo vimebaki bado, noma sana.
Na wewe inabidi uwe makini kwa sababu mabaharia kuwa nao makini sana bwana.
Yani amini hivyo. Wanchi kavu.
Sawa, familia, mama na watu wengine.
Wote hawajambo. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hata mama yangu sasa hivi, yani mama yangu kawa mzuri, unajua eh? Mama kawa mzuri sana kwa sababu kipindi kile ambacho mimi nina heka zangu, mama mwenyewe pia alikuwa na stress. Sasa hivi hata anapata nafasi ya kutabasamu, anacheka, anafanyaje, kwa unamuona kabisa yuko happy.
Yeah.
Nikimwangalia hivi najua mama amebadilika, unajua namchoraga lakini simwambii, namchora najua kazi yake mwenyewe nafurahi, najua kabisa mamangu sasa hivi amekuwa mzuri. Yeah.
Okay, Hawa, mimi nashukuru sana kwa time yako. Unajua nimekupigia sasa hivi umetoka studio na unahitaji kupumzika vile vile. Asante sana kwa time yako ise.
Asante na wewe.
Haina noma. Nitakuja kutembelea by the way huko kwenu kwa sababu nakumbuka kimda fulani kimepita hivi, alafu nimepamiss sana kwenu huko, miguu ya kuku nini nije kula.
Hatari. Na vitumbua vya moto.
Haina noma, poa.
Noma sana. Kachumbari ndimu kibao.
Wacha. Alright, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Hawa wa Ntarejea. Vitu kidogo tunafahamu aliperform kwenye Wasafi Festival pale Dodoma, lakini vitu vingine vingi sana kuhusiana na utoaji wa kazi zake mpya na maisha yake kiujumla. And by the way, amechora tattoo ya Diamond kama alivyoongea mwenyewe, ameweka kifuani. It's a good thing. That's why nikamuuliza kwamba kwa nini tattoo na sio kitu kingine. Yeye ameona pengine tattoo itakuwa ni ukumbusho mzuri kwa yale mema ambayo amemfanyia Diamond. See you guys kwenye exclusive nyingine. Point ya msingi ni kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu. Big time.